Hata watu wanaweza kukwambia ukenda hizi Simba na Yanga kuna watu wanalogana, kuna uchawi uchawi, lakini unajiroga mwenyewe. Kwa nini?
Ngoja hapo hapo. Wanalogana kweli, hawalogani?
Ndio nakwambia, ndio kwa nini sasa wewe mwenyewe ndio unajiroga? Kwa sababu gani? Unajua ukiwa timu ya mkoani, bia unanunua mwanamke unanunua, hela kidogo.
Mwenyewe.
Lakini ukiwa hizi Simba na Yanga, bia ununui, mwanamke ununui, hela za kumwaga.
Kila kitu unaletewa bure. Umewahi kununua mwanamke?
Yani kumuonga, yani mwanamke kwa Simba na Yanga anakutongoza.
Aha.
Unaona bwana? Sasa kumpa hela
Babu Kaju! Usiniumizie Babu Kaju. Zilikuwa zinapigwa sana hizo zamani.
Kama mimi nilikuwa niko Simba CRDB na mke wangu wa kwanza nilikuwa naye ofisini pale pale CRDB.
Alo sister sasa wakati huo.
Barua zikija sasa. Mimi kama sipo anachukua yeye. Sasa kuna barua zinatumwa wanawake huko, kwa sababu kuna wakati mkicheza mashindano kama haya klabu bingwa zinatoka stori zenu na namba zenu za zamani, simu hamna, za simu labda ofisini na sana za box number tu zile zinatoka. Sasa ndio watu wanatuma za sababu. Sasa akizichukua na sasa nikamwambia wewe angalia huyu, si unaona mimi hata simjui, yeye ndo ananitaka. Sasa tunagombana nini? Si unaona na picha yake katuma.
Na barua ipo kwenye barua bahasha.
Na picha imo.
Ama mpendwa, baada ya salamu pokea salamu zangu.
Mimi nakupenda, mimi sijui nani nani, niko sehemu fulani. Sasa mkoani
Yupo Ngerengere huko. Hata hujui ni maeneo gani.
Sasa ukiendekeza vile ndio utafeli.
Ulikutana na ugomvi wa design hiyo mara nyingi sana. Na ulikuwa na usovu vipi?
Lakini baadaye alielewa. Kwa sababu zile barua zinajionyesha tu zenyewe.
Kwa mimi simjui kanitumia tu.
Si unaona yeye na picha kanitumia mimi fulani nakupenda hivi na picha yangu hiyo niangalie.
Hiyo miaka ya 86 hiyo.
86 saba maana mimi Yanga nimeacha 93. Sema miaka miwili nilitoka, nilienda Kenya nikacheza FC Leopards wale. And then nikarudi tena.
Babu Kaju. Ulikuwa ni pasi yako ikitoka haipotei. Nini kilikuwa kinafanya hiyo hivyo? Au kuna namna ulikuwa unafanya kwenye miguu yako? Choma choma udi sana.
Umakini. Unajua mpira una kanuni zake. Kwanza naambiwa kwanza fikiria kabla hujapata mpira. Ipasi ikija mpira nitaupeleka wapi? Hiyo ndio inakurahisishia. So unapata mpira sasa ndio unaanza kufikiria niupeleke wapi. Kwa hapo itakuwa tatizo.
Sawa. Asa kucheza makundi?
Hapana, hapana.
Kacheza makundi mwanao.
Yeah, of course. Na kafika finali.
Kafika finali. Salamu za mwanao leo zikoje?
Okay, namwombea tu kila laheri. Maana kuna mechi, kuna kipindi aliumia wapi Kagera kule. Kaenda kini bahati nzuri nafikiri amerecover, akapata matibabu mazuri. Ndio alianza, kuna mechi alianza kucheza hizi. Nafikiri aliingia kutoka ameumia hapo.
Kwa kuna swali jingi, maswali mengi ambayo nakutana nayo hapa, naulizwa kwamba kwa nini Sure Boy amedrop? Nini kinafanya Sure Boy asiwe yule ambaye tumemshuhudia siku zote? Umezungumza mwanzo kwamba wakati anatoka Azam kwenda Yanga watu wengi walisema hatacheza. Lakini Mungu akasaidia, alhamdulillah akapata nafasi ya kucheza. Lakini sasa hivi haonekani kwenye kikosi cha Young Africa. Pengine nini kinasababisha?
Mimi nafikiri alivyokuwa Nabi alikuwa anacheza. Kila kocha jua na macho yake. Lakini hata hivyo mimi nafikiri kuna mechi nimemuona anaanza, kwa mfano kama mechi ile ya Kagera alianza ndo akaumia. Hapo katikati unajua aliumia.
Na akiumia anakupigia simu?
Kwa hiyo mechi mimi sikuangalia. Watu waliniambia na nikamuuliza kweli, akaniambia nimeumia. Nikamwambia vipi? Akaniambia sijafanya operation, yeye akakataa.
Akakataa.
Akaenda kwa watu wa tiba badala sijui kuna miti shamba fulani nikatumia.
Sasa si ni wewe unafanya?
So za kuroga, yani kuna matibabu fulani.
Kwani wewe umewahi kufanyia operation?
Mimi hapana.
Ulikuwa unatumia nini?
Mimi sijapata injury ile ya kufanyiwa operation.
Kubwa. Kwa ulikuwa ukiumia kidogo enka unachukua mizizi una
Enka tunachuana tu dawa nini.
Kwa Babu Kaju akipata shida lazima kucheki. Baba, naambiwa nifanyie operation. Kuna namna unamsaidia.
Kwa sababu kwanza wewe umeumia sasa hivi. Unafika daktari anakuambia fanya operation, operation gani? Hata hujapigwa x-ray walipokuwa Bukoba. Mimi nikamwambia hapana.
Njoo nyumbani.
Subiri kwanza mpaka uchekiwe. Ndio Operation itafuata. Sasa yeye muumia sasa hivi anakuambia operation. Kwa sababu bega anasema lilifyatuka.
Bega.
Ile ya Kagera ile.
Mtihani sana. Tumeona wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye level kubwa na wakiwa na nafasi nzuri, baada ya kustaafu mpira mambo yanakuwa ni magumu kiuchumi. Kwako pia hilo lipo na unaliona, lakini wewe kwa mlengo wako mkubwa liko hivyo. Tuanze na swali la kwanza.
Ngoja nilianze hilo la pili.
La pili, okay.
Kwa sababu la kwanza ile. Unajua mpira ambao tulicheza sisi zamani tofauti wanaocheza hawa sasa hivi. Ili zamani labda upate mafanikio, ile lazima unaichanga changa, unaidunduliza tuseme.
Sababu umesema hakuna mshahara.
Hakuna mshahara. Hivyo kuna mtu wa kawaida sasa hivi Tanzania anaweza kujenga nyumba kwa ila mshahara tu.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Fikiria mfano labda mtu anapata 500,000. Ana familia. Chukulia approximate tu. Kila siku awe anakula 10,000. Chakula tu na cost shilingi ngapi? 300,000. 10,000 10,000.
Ndio.
300,000. Ana watoto wanakwenda shule nauli, ndio ile 200,000 na utabakiwa na shilingi ngapi?
Ni ngumu.
Lakini sasa hivi mtu anasaini mkataba miaka miwili anachukua 100. Sasa atakuwa chizi kama ana maendeleo au atakuja kulalamika hana kitu.
Manake nyie mlikuwa mnashindwa kufanya maendeleo ni kwa sababu kipato kilikuwa ni kidogo.
Kidogo.
Lakini kwa sasa tutawashangaa zaidi wachezaji wa sasa ambao wapo wanapata pesa nyingi lakini watashindwa kufanya ujenzi.
Yeah.
Mwanao Babu Kaju anacheza mpira kwa sasa. Wewe ulikuwa zamani. Sasa hivi Babu Kaju amejiwekeza kwa kiasi gani?
Vitu vingine ni siri yake, lakini vitu vinavyoonekana.
Ana mji wake?
Yeah, of course. Mimi ameniambia baba ameniwekeza kwenye majengo na nyumba 5. Hizi 3 nimeziona. Hizi 3 najua ni za Azam. Wakati iko Azam 3.
Hizi tatu za Yanga, hizi tatu
5 sana 5.
Si tatu alikuwa tatu Azam.
Tatu za Azam. 3 ni ilikuwa Azam ana 3. Ina maana 2 kazipata akiwa Yanga. Toka mpaka alivyoniambia.
Ndio.
Sasa sijui toka alivyoniambia mpaka leo kama kaongeza nyingine Au la.
au la. Na unakumbuka alikuambia ni kipindi gani kilikuwa?
Nafikiri ni mwaka jana itakuwa kitu kama hicho. Nimuulize wewe vipi? Unajipangaje?
Babu Kaju anakuja nyumbani mara ngapi?
Hapa anakujaga mara chache sana. Unajua siku hizi vitu vya msingi si simu.
Mara chache.
Akiwa anakuja huku kama kuna mzigo mkubwa ndio analeta, kama akiletaga vifaa hivi, maana mimi vifaa ndio anakuja, lakini mara nyingi vitu vingine tunamaliza kwenye simu tu.
Ukitaka Okoto linatumwa kwenye simu.
Na bahati nzuri anitumii mimi, sasa namtumia mama yake.
Kwa nini sasa kutumii wewe?
Unajua ile si ya budget ya aje baba hapo zikipita hapa atakwenda Njunjuchea.